Nilimwita Mheshimiwa Halima Mdee. Wakati huo Mheshimiwa Anastasia James Wambura pamoja na Mheshimiwa Hamid Abdalla wanajiandaa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru. Na mimi nianzie hapo ambapo ameishia Mheshimiwa Dokta kuhusiana na TANESCO. CAG amesema ni miongoni mwa mashirika yanayoendeshwa kwa madeni, yana madeni zaidi ya mtaji kama ambavyo mwenzangu aliyetangulia amesema, na katika mashirika 16 shirika la TANESCO ni namba 2, deni trilioni 13, mtaji trilioni 3. Sasa jana Mheshimiwa Waziri umesema kwamba haya madeni ya TANESCO ni ya makaratasi. Sasa ni muhimu, sababu hili ni shirika letu muhimu na tunapenda lifanyiwe reform, utuchambulie kinagaubaga kiwango kipi ni madeni ya makaratasi, kiwango kipi ni uzembe wa baadhi ya watu na kukosa kuwajibika. Ninasema hivi kwa sababu ukisikia deni linalozungumzwa la TANESCO sana ile bilioni 500 nadhani la TPDC, lakini madai ya TANESCO kwa watu wengine nadhani ni kama bilioni 400 so. Sasa hapa katikati kuna nini? Na anayojua huyo mzizi sio mwingine ni wewe. Lakini pili, tumeambiwa hivi karibuni, na nilikuwa napitia pitia hapa kwenye mafungu yako nikifikiria kwamba nitaona, sijaona, kwamba tunatakiwa kuilipa Symbion shilingi bilioni 355. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna jamaa mmoja tu pale TANESCO baada ya mkataba wa Symbion wakati 2011 na 13 ulipoisha, ya 2015 alisaini mkataba, lakini 2016 24 mwezi wa 5 serikali ikasitisha mkataba. 2017 wenzetu wakaenda mahakamani za kimataifa, 19 wakaendelea kwenda mahakama za kimataifa. 2021 hatimaye serikali mkakubaliana na TANESCO mkaingia mkataba na Symbion kuilipa bilioni 325. Yaani kwa sababu tu kuna watu wamefanya maamuzi ya kuingia mkataba, whether ilikuwa ni kwa dili ama sio kwa dili, lakini serikali hiyo hiyo ndio baada ya miezi kadhaa ikasitisha mkataba, alafu serikali hiyo hiyo inakuja inaingia makubaliano na Symbion kulipa kodi za wananchi bilioni 355. Sasa unajua kuna wakati unakaa unafikiri hivi hizi hela za Watanzania hizi pesa za walipa kodi hizi hivi tuna uchungu nazo kweli kama tunavyosema? Mheshimiwa Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali, na nashukuru mwanasheria mkuu yuko hapa, na juzi rafiki yangu Ruben wa Muheza alisema hivi, kwa nini mawakili wetu, wanasheria wetu hawaendi kupelekwa kwenye mafunzo ya kuweza kuwa wabobezi kwenye mikataba? Yaani kwenye mambo muhimu pesa hatutengi. Leo tunaambiwa nchi yetu eti tukamlipe Symbion bilioni 355 kwa kuvunja mkataba kizembe. Wanasheria wa nchi hii wako wapi? Mwanasheria mkuu, tunaomba majibu haya. Leo watu wanalia umeme hapa, umeme. Hivi tujiulize tu, hii bilioni
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Ndio Mheshimiwa mbunge wa Tabora.
Nataka kumpa taarifa Mheshimiwa Halima Mdee Anapouliza wanasheria wa nchi wako wapi, sijui ye mwenyewe ni mwanasheria, ameuvua lini wanasheria?
Mheshimiwa Mdee, unapokea taarifa.
Mimi sijatumika tu rafiki yangu. Tatizo mkiona tunafunguka mnafikiria sisi ni enemies. Hapana. Sisi ni Watanzania, tunapigania Tanzania hii. Kwa wanasheria naozungumzia hapa na waliopewa dhamana na nchi hii, kwa kusomeshwa kwa kodi za nchi hii, kusimamia mikataba nchi hii, kwamba leo Mheshimiwa Mwenyekiti tunaenda kuilipa Symbion bilioni 355. Sasa naamini Mheshimiwa Januari utakuja kunijibu vizuri. Kwanza huo mpunga uko wapi? Maana hapa siuoni. Kwenye bajeti yako siuoni. Na kwenye bajeti iliyopita hatukupitisha.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mdee, taarifa umeipokea au umeikataa?
Nimeikataa. Nimeikataa kwa mantiki niliyoieleza. Hilo la kwanza. Lakini la pili, ningependa kujua vile vile hawa watu wote walioshiriki katika mnyororo hadi taifa limefika hapa wanawajibika kiasi gani? Wameshachukuliwa hatua? Kama hawajachukuliwa hatua, mna mpango gani wa kuchukua hatua? Haiwezekani watu wana vijikesi vya ovyo ovyo huko wako ndani, wakati kuna watu wenye makesi makubwa ya uhujumu uchumi tumekaa nao tu. Haiwezekani. Huwezi kutofautisha hili jambo na uhujumu uchumi. Kwa naomba nipate majibu sahihi. Mwenyekiti, katika muktadha huo huo, bwawa la Julius Nyerere, katika mradi ambao serikali imewekeza 100% kwa pesa za ndani ni mradi huu kutokana na maandiko yenu 6.5 trillion. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu ulitakiwa ukamilike mwezi 30 Juni, tarehe 14 Juni kwa mujibu wa mkataba wa awali. Leo tunaambiwa umefikia 57%. Tunajua kwenye mkataba kuna sura mbili na mwanasheria mkuu yuko hapa kwamba upande mmoja ukiwa na uzembe, upande mwingine lazima ufidiwe. Ninaomba waziri ukija kutujibu hapa utuambie hasara ambayo Tanzania imeipata kwa mkandarasi huyu kuto kumaliza tarehe 14 Juni, tunalipwa kiwango gani? Kwa bahati mbaya mwenyekiti, nimesoma taarifa ya kamati. Taarifa ya kamati ya sasa na taarifa ya kamati ya mwezi wa pili vinatofautiana. Mwezi wa pili kamati ya nishati na madini imeeleza sababu 9 za msingi. Hizo sababu 9 ni uzembe wa mkandarasi. Eti leo wanatuambia uviko, wakati Mheshimiwa Naibu Waziri, unakumbuka ulikuja kamati ya bajeti ukatuambia mkandarasi anasema uviko, lakini nyie kama serikali mmegundua tatizo sio uviko, ila mkandarasi alikosea. Alitakiwa ajenge matuta mawili, kajenga tuta moja. Wakati wa mafuriko mchezo mzima ukavurugika. Ndio mlisema. Sasa mimi nataka leo, haiwezekani kila siku sisi tunapigwa, haiwezekani. Sasa leo tumempa mtu kazi tena tunamlipa vizuri. Yaani kama kuna mtu analipwa kiroho safi ni huyu jamaa. Yaani asilimia hana hata stress. Sasa nataka hivi, huyu mtu huyu anayekula pesa zetu bila stress hajamaliza ujenzi kama mkataba unavyotaka. Sababu zake alizozitoa ni za uongo. Sababu za kamati za bunge zilikuja hapa ziko valid. Waziri ulikuja ukatuambia kabisa, tena mkutaka kuzikubali, tena ukaniambia subiri mwezi wa 6 si bado, hasa mwezi wa 6 ndio huu. Naomba taifa lipate majibu. Kiroho safi, mimi sina bifu na nyie, wote tunajenga nyumba moja. Kiroho safi, 6.5 trillion ambazo tunampa huyu kwa heshima kubwa. Nchi Inapata nini kutokana na uzembe? Ili tujue kumbe bado tuna shida ya mikataba, ili tujue wanasheria wetu bado hatujajifunza kutokana na makosa. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, sina mengi sana leo. Yaani sina mengi, hayo mawili tu. Naomba nipate majibu kwa nia njema, na nisipojibiwa tutakamata shilingi tu ili tuweze kujiachia zaidi.
Mtani vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru. Mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.